Hizi anti-science attitudes hizi jamani, lazima tu, naomba viongozi wa dini, ndio maana uwepo wenu kwenye vikao hivi lazima muwepo kwenye majambo haya. Nyinyi hamwezi kupeleka message kwa uwezo wanaopeleka wale viongozi wa dini. Hili sio jambo la masiara. Hawa wana uwezo wa kupeleka message kwa uwezo mkubwa zaidi kuliko viongozi wa dini. Focus kwenye chanjo tatu kubwa. Chanjo zote ambazo mtoto anapewa chini ya miaka 5.
Kila kituo kinachotoa huduma za chanjo kitafanya kampeni kwa siku 4. Lakini pia kituo hicho hicho kina vituo vingine ambavyo huwa kinavihudumia kwa njia ya mkoba. Kwa watatoa huduma za chanjo kituoni, lakini watatembea na maeneo ambayo huwa wanayahudumia kwa ratiba za kawaida za chanjo. Sasa walengwa wetu katika zoezi hili ambalo tumepatiwa pia na NBS, tunapaswa kufikia watoto 368,555. Hawa ni walengwa tuliopewa kimkoa kuwafikia katika kampeni hii ya Surua Rubela, na walengwa kwa ngazi ya halmashauri ni kama inavyoonekana hivyo. Na kama nilivyosema, kampeni hii tumesema itakuwa ni ya vituo, na katika utoaji wa chanjo hii ya Surua Rubela, watoa chanjo ama timu ya uchanjaji itakuwa na jumla ya watu watatu. Mtu wa kwanza ataitwa ni mchanjaji ambaye ni mtoa huduma za afya. Mtu wa pili atakuwa ni mtunza kumbukumbu, naye pia atakuwa ni mtoa huduma za afya, na mtu wa tatu atakuwa ni mhamasishaji. Anaweza akawa ni mhudumu afya ngazi ya jamii ama kiongozi wa ngazi ya jamii ambaye atafanya kazi ya kuhamasisha na kukusanya walengwa wenye sifa wakapata huduma hii ya chanjo. Na wanaopata chanjo hii ni watoto wote wenye umri kati ya miezi 6 mpaka 59. 9 hadi 59, miezi 9. Kwa hiyo ni chini ya miaka 5, ni chini ya miaka 5 lakini sio chini ya mwaka mmoja, kati ya miezi 9 mpaka miezi 59.
Lakini kwa sisi Tanzania tuna implement magonjwa matano tu ambayo ni usubi, kichocho, minyoo ya tumbo, trakoma, matende na mabusha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sisi Morogoro kwa sasa hivi tuna ugonjwa wa usubi ambao unaathiri halmashauri 8 na ndio tunameza dawa kwenye jamii. Baada ya kumezesha dawa za usubi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia tutamezesha dawa za kichocho mashuleni kwa wanafunzi. Hizi dawa zinatolewa, mtoto anakula, kabla ya kuisha masaa 2 baada ya kula lazima awe ameshameza dawa. Akimeza baada ya hapo, ina maana zinamlevya, anaweza kudondoka. Kwa hiyo ni lazima ale, ndio tunachosisitiza sana kwa wahusika.